So watu wangu, sijui kama umeona hiyo story ya huyu msichana mwenye anaitwa Cynthia Kemunto alinyongwa pale Saudi Arabia. Huyu msichana stori zake zinastua watu sana. Na mtu ambaye ama kwa voice note yenye alitumia mama yake ama wazazi yake wakielezea, alikuwa anasema Viny ambaye ni mzee yake ama husband yake ndo anablemiwa kwa kifo chake. Na watu wakajiuliza wakati hiyo, kwa nini huyu msichana aseme akisema kesho naenda kunyongwa na mtu anablemiwa kwa kifo changu ni Viny? Watu wakashindwa ni kwa nini amesema kitu kama hiyo. Huyu msichana alikuwa anajua exactly time, exactly day yenye anaenda kunyongwa, but nobody angemsave. Hakuna mtu yoyote angemsave kwa sababu mtu alikuwa na information yote ni Viny. And that's why tuliona Viny akiposti huyu msichana rest in peace na bado ako hai. Watu wakujiuliza hiyo maswali, watu wakasema oh, sijui ameachwa, sijui nini, wakamuingilia, lakini kumbe Viny alikuwa anajua the whole story yenye ina go on. So guys, nataka utulie hapo nikupee story ama nikupee ripoti kwa nini huyu msichana akanyongwa na Waarabu pale Saudi Arabia. So tuanze hivi. Viny ni kijana mdogo sana venye mnamuona kwa hiyo picha. Very young, hata hajajaza 30 years. Kijana mdogo sana. So Viny alibahatikanga kwenda kazi huko majuu. Yeye aliendanga kazi Canada huyu Viny. Wakati alienda kazi Canada ndo alikuwa ameoa Cynthia Kerubo. Wakati alikuwa ameoa Cynthia Kerubo, si Viny akaenda kazi huko majuu akapatapata do, akalipia Cynthia ticket ya kuenda nini? Akamlipia tiketi ya ndege ya kuenda kazi Saudi Arabia. Si kuenda kama ameajiriwa kama mbochi. Alikuwa anaenda kazi ya house to house. House to house inamaanisha alikuwa anaenda in a contract design, anafanya kazi kwa nyumba moja kama mwezi moja, anatoka anaenda kazi kwa nyumba ingine mwezi moja, hivyo house to house. So wakati huyu msichana alienda huko hivyo, ndo mambo ilianza kuumana. Kumbe Viny alikuwa ashakuwa mkora. Viny alikuwa ameishi na hawa Wahindi wakamfundisha ujanja ya kuhack maakaunti za watu wakiwaibia pesa. So kulienda hivi ndo maana Cynthia akanyongwa. Cynthia amekuwa innocent. Cynthia hakuna makosa alifanya kubwa. Yeye aliblackmailiwa na mzee wake. That's why unasikia never trust anybody close to you. So wakati Cynthia alienda kufanya nyumba ya kwanza alifanya vizuri. Akatoka akaenda nyumba ya pili akafanya vizuri. Akatoka akaenda nyumba ya tatu akafanya kazi. Sasa lakini maajabu ni kwamba mtu ambaye amenyonga Cynthia si mali alikuwa anafanya kazi, ni mali alikuwa ametoka kufanya kazi. So kumbe Cynthia akiwa kwa nyumba ya pili kazi, huyu mzee wake alimpigianga simu ile tu kuongeongea, akamdanganya akamwambia kwa sababu ule Mwarabu alikuwa anapeanga Cynthia e-card, Bank card, Visa. Akamwambia, akamdanganya akamwambia hebu nipigie nione venye hiyo kadi huyo mdozi yako inakaa. Akapiga picha, akamtumia. Akamwambia pendua na huku pande ingine unipigie nione venye inakaa kama inafanana zetu za Kenya. Yeye akapiga akamtumia. Hakukuwa anajua ni ya Viny. Sasa wakati huyu msichana alitoka kwa kazi kwa hiyo, akamaliza kazi kwa hiyo mdozi akaenda kwa mdozi huyu mwingine. Akafanya nini? Nataka kwanza ulike video kama huja like. Piga like hapo hivyo juu watu mnasikizanga story yangu, mnakataa mnasahau kupiga like. Piga like sahi sahi alafu tuendelee. Sasa wakati alienda kwa huyo wa pili, kwa watatu, sasa huyu wa pili kumbe ndo alirealize pesa zake zimefanya nini? Zimeibiwa. Alienda kuangalia akaunti yake inaendelea kupotea kupotea kupotea. Akaenda kwa banki yao ya huko Saudi Arabia kuchunguza pesa zake zinaenda wapi. Wakati alienda kwa bank ndo akakuja kurealize, banki ikamwambia kuna pesa inatolewa kwa akaunti yako ikisafirishwa ikienda kwa Mkenya. Ikienda Kenya. Unaona? Kumbe wakati huyu mzee, huyu Viny kaka kijana kalidanganyanga bibi yake huyo Cynthia ati nipigie picha ya kadi ya Mwarabu yako. Kumbe alikuwa anatafuta venye atahaka akaunti ya huyu Mwarabu akuwa anamuibia pesa. Wakati huyu Mwarabu alichunguza akaambiwa hivi inaenda Kenya, akafikiria akaona na ni nani Kenya amekuwa ananifanyia kazi juzi juzi, juu hii pesa imeanza kutoka within period ya 1 month yenye imepita. Ndo akakuja akaona kuna msichana alikuwa anaitwa nani? Cynthia. Akarudi kwa ile ofisi yenye inapeananga watu na contract. Wachana na hii contract ya miaka 2, contract ya mwezi mmoja. Kuna wale wanaenda kazi ya door to house to house pale Saudi Arabia. Anaenda mwezi mmoja kwa hii nyumba, mwezi mmoja kwa hii nyumba, hivyo akihamishwanga kila mwezi. So akaenda kwa hiyo ofisi akaitisha contract za nani? Za Cynthia. Akasema kuna kitu huyu msichana alifanya na nataka nijue. Ofisi wakamuuliza, na huyu msichana amekufanyia nini? Yeye akaelezea kwa ofisi vizuri sana. Akasema huyu msichana kuna pesa yangu inapotea na inasafirishwa, so nataka ni confirm. Si wakaita Cynthia. Juu ofisi nikimuita imemuita. Juu ni yao wanampea kazi ya kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. So wakamtoa kwa ile nyumba ya tatu wakamuita. Venye walimuita, Cynthia kufikiria anapelekwa kwa ofisi, akapelekwa police station direct. Si maaskari sema kuchukua simu. Wakachukua simu ya Cynthia, wakaangalia ndani. Kuangalia wakapata picha za kadi, za bank card za huyo Mwarabu zenye Cynthia alituma wapi? Kwa Viny. Na hapo ndo aliuliza Cynthia, huyu ni nani? Akasema huyu ni mzee wangu. Cynthia akajaribu kujielezea venye kulihappen mpaka akatuma hizo business card za huyo Mwarabu. Lakini hawakumuelewa. Wakasema that's a criminal. Unaona? Na hapo ndo kumbe Cynthia alianza kukuja alianza kutumia Viny message akiambia Viny, yenye umenifanyia ni mbaya, maana naona nikiuawa. Alistakiwa pale na ikasemekana atauawa kwa hiyo makosa. We imagine ame freeze account ya nani? Ya huyo Mwarabu. Yote mabilioni ya pesa. Bilioni ya pesa. Waarabu mnajua venye wanakuwa na pesa. Pesa zote wamesotesha huyo Mwarabu hivyo. Amesota hivyo hivyo. So akahukumiwa kufanya nini? Kuuawa. Na hapo kumbe ndo aliambianga mpaka alikuwa na communicate. Yeye alikuwa na communicate na nani? Na huyu Cynthia alikuwa na communicate na huyu mzee yake peke yake. Alikuwa tu anaambia Viny venye kunaenda. Anaambia Viny story yote venye nimehukumiwa kunyongwa siku fulani na naona hii kitu iko serious, hivyo nisaidie. Viny badala ya kumsaidia, Viny akaanza kumpost nini? Rest in peace. Wakati Viny alimpost rest in peace, Cynthia bahati mzuri akapatana na hizo video, ndo akapigia mama yake simu akiwa Kenya. Akaambia mama yake story yote venye kunaenda. Venye kunaenda. Na that's why unasikianga ukiwa huko majuu, hata kama uko na followers kama wa 10 ama 20 ama 100, anything ina happen. Jaribungu wewe mwenyewe tu kupost wewe mwenyewe, wewe huwezi jua maybe hiyo video inaweza enda viral ifikie watu, kwa sababu maybe Cynthia mwenyewe Kerubo angeamua yeye mwenyewe apost story venye kunaenda, angesaidika. Sasa yeye alitumia gaidi, gaidi akakuwa yeye sasa anapost rest in peace badala amsaidie. Saizi ndo huyo amekufa, amesafirishwa, amekuja akazikwa kwa kina nani? Kwa kina huyu jamaa. Amezikwa kwa kina Viny. Innocent. Yaani Viny ame make sure ameshughulikia maiti yake mbio mbio isikwame huko, kwa sababu kutumia hizi pesa zenye huyu msichana alisaidia kuiba. Mabilioni ya pesa zimeibiwa kwa Mwarabu. Na unajua Mwarabu alichunguza wakaona hiyo pesa iwezi reversiwa kwa sababu imetoka kwa hiyo network ikaingia kwa network ingine ambayo ni mbali Kenya. Sasa saizi Viny anaendelea kuponda raha. Hivyo ndo story imekuwa watu wangu. Hivyo ndo story imekuwa. Story ambayo imetisha, imestua, imehuzunisha. Yaani saizi watu wanatamani tu washike huyu nani, huyu Viny, wamsalamie kidogo kwa sababu hiyo si kitu fair. Huyu msichana hata Viny basi angekama up akuje na yeye naye create story. Apost tu. Maybe kuna venye Wakenya wangesaidia huyu msichana.
Wangemuokoa, wangemtoa kwa hiyo mikono ya Mwarabu na wamsave na wamrudishe nyumbani. Anyway guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe pale hivyo na umepiga like, na pia usisahau kuweka maoni yako pale kwa comment section. Mimi nawapenda sana watu wangu na may God bless you so much. Mungu awabariki sana. Wakati mwema.